الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو ولا صال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العلي العظيم. Siku hii ya leo ni siku kubwa. Siku hii ya leo ni siku nzito. Siku hii ya leo ni siku ambayo amezaliwa mama ambaye amezaliwa katika nyumba ambayo adhina Allah an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, katika siku ambayo Mungu ametoa maelekezo, Mungu ametoa amri, nyumba hiyo itajwe Mungu, ienziwe, ikumbukwe, isisahauliwe katika historia na katika tarikhi. Lakini sifa za watu wa nyumba hiyo, wanamsabih Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, kazi yao ni Mungu, kazi yao ni swala. Mama tunayemkumbuka leo, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, ni mama aliyezaliwa katika nyumba hiyo, na iliposhuka aya hiyo, na iliposhuka aya hii ambayo ndani yake ndimo anamoishi Fatima, khalifa wa kwanza Abu Bakar alikuwepo, akamuuliza Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba je, nyumba ya Ali na Fatima ni katika nyumba hizo? Mtume akasema min afdaliha, sio minha, la, min afdaliha, yani katika hizo nyumba bora ambazo lazima zienziwe, zikumbukwe, zisisahauliwe ni nyumba ya Fatima. Siku hii ya leo, kwa sababu ya uzito wake, mwanawazuoni mkubwa, mcha Mungu mkubwa, walii wa Mungu mkubwa, Ruhullahi al-Musawi al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Siku hii ya leo akaitangaza ni siku ya mwanamke wa Kiislamu duniani. Kwa hivyo leo tunasherehekea siku ya mwanamke duniani kwa sababu ya uzito wa mama huyu ambaye ni uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Kwa mtu anayemtarajia Mungu na mtume, Fatima ni mwanamke wa kuigwa na ni madrasa iliyokamilika. Fatimatu Zahra al-insanu al-kamil. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Khomeini akaitangaza siku hii ni siku ya mwanamke duniani. Maneno ya Al-Imamu Al-Khomeini, mwanawazuoni huyu ambaye baada ya ghaiba kubra mashia walivyoishi baada ya ghaiba kubra ya Al-Imamu Al-Hujja, mashia waliishi katika historia, hawana mwelekeo, hawana msimamo. Nguvu za mashia na uwezo wa wafuasi wa Ahlul Bait hautopingika duniani ni baada ya kilemba hiki cha huyu bwana anaitwa Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya. Marjaa mkubwa leo duniani Agha As-Sistani, As-Sayyid As-Sistani, Mwenyezi Mungu amuhafidhi na amlinde, anasema lau si kilemba cha Al-Imamu Al-Khamenei, kilemba cha wilaya kilichochukua manhaj na taratibu na maelekezo ya Khomeini, leo sisi tusingevaa vilemba.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Maneno makubwa na maneno mazito. Lau si kilemba cha Khamenei aliyechukua manhaj na maelekezo kutoka kwa Al-Imam Al-Khomeini aliyeyapa nguvu madhhab na kuupa nguvu ushia baada ya kuwa dhaifu katika historia, sisi tusingeweza kuvaa hivi vilemba vyetu. Leo mashia ndiyo pekee ambao ni amalul muslimina fil alam, ndiyo amal, ndiyo tegemeo la Waislamu duniani, ndiyo tegemeo. Na tegemeo la ushia ni ushia huu wenye mtazamo wa al-Imam al-Khomeini, mtazamo wa al-Imam al-Khamenei, ndiyo ushia tumaini. Siku hii ya leo mheshimiwa huyu ameitangaza ni siku ya mwanamke duniani, ameitangaza ni siku wazungumzwe mwanamke duniani. Dunia haijamtambua mwanamke ni nani, dunia haijaelezwa mwanamke ni nani. Dunia inaelewa ya kwamba mwanamke ni mtumishi. Dunia inaelewa ya kwamba ukitaka biashara yako uitangaze, muweke pale mbele mwanamke na umtoe stara ili utangaze biashara yako. Ndivyo dunia inavyomweka mwanamke. Siku hii ya leo ni siku ya mwanamke wa Kiislamu. Katika kumwangazia mwanamke wa Kiislamu, naomba tupige macho kwenye kuisoma Quran, Suratu Namli, Kuanzia aya ya 32 mpaka aya ya 44, ikimzungumza mwanamke aliyeitwa kwa jina la Balqis. Mama huyu, angalia Qur'ani inavyomueleza, Qur'ani inavyomtambulisha. Qur'ani inamtambulisha mama huyu alikuwa mtawala, alikuwa mfalme, na sio alikuwa mfalme tu, alikuwa ni mtawala mwenye nguvu. Nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Anawaambia watu wake alipowataka ushauri kwamba Salman ametaka niwe Muislamu, ametaka tuwe Waislamu, Suleiman ametaka tuwe Waislamu. Mawaziri wake wanamwambia nahnu ulu quwwa, sisi tuna nguvu, tuna uwezo, lakini kwa kuwa wewe ndio mfalme wetu na kusikiliza wewe utasemaje? Qur'ani ukiisoma inaonyesha mama huyu sio alikuwa mtawala tu na mtawala mkubwa, la, alikuwa na ujuzi na ilmu. Suleimani alitaka aletewe kitanda chake ambacho kilikuwa ni kitanda kikubwa sana. Kilipoleta kitanda, mama anaulizwa, ahakadha arshuk, hiki ndio kitanda chako? Angalia majibu yake, qalat kaannahu hu, kana kwamba ni kitanda changu. Hakusema ndio hiki hiki, kana kwamba ndio kile kile kitanda changu. Wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin. Suleiman anasema kama anajifanya yeye anajua kwamba sio kile cha kwake, utina alilma min qabliha, si tuna ilmu zaidi hata kabla yake yeye, na sisi tumekuwa Waislamu muda mrefu. Hizi ni aya za Qur'ani ambazo zinahitajia uangalizi wa hali ya ndani kuonyesha kwamba Al-Imamu Al-Khomeini Quddisa Sirru alipoitangaza siku ya kuzaliwa Fatima ni siku ya mwanamke duniani, ni kutaka kuonyesha daraja na manzila ya mwanamke ndani ya Uislamu na ndani ya Qur'ani, vipi mwanamke ameangaliwa. Kisa cha Balqisi kinatufunza ya kwamba mwanamke huyu alikuwa mtawala, tena mwenye nguvu, tena mwenye uwezo mkubwa. Lakini si hivyo tu, bali alikuwa na elimu, alikuwa na ujuzi. Lakini si hivyo, alikuwa na maarifa. Mwisho yeye na watu wake wote wakaingia katika dini ya Uislamu, tofauti na watu wengine walivyomchukulia mwanamke. Wengine walimchukulia mwanamke wakampa daraja kubwa mno, daraja ambayo ilimfanya mwanamke wengine wamfanye ni Mungu. Wengine wakatengeneza masanamu ya kumwabudu mwanamke. Wengine wakawa mwanamke kwa itikadi yao ni Mungu na ndiyo kila kitu. Walimpandisha daraja zaidi ya analostahiki. Lakini katika baadhi ya jamii mwanamke akafanywa ndiyo msemaji wa mwisho vile vile, mpaka mahari akawa yeye ndiyo anayetoa mahari mkiwa na ndoa. Sio mume anatoa mahari, la, mke anatoa mahari. Baadhi ya jamii zikamfanya daraja la chini kabisa, wakafikia mahala wewe ukipata mtoto wa kike umepata nuhusi, na wakafikia watu wengine daraja la kwamba yeye siku zote anataka azae watoto wa kiume, yaani mtoto wa kike ni bahati mbaya, na anakosa raha na amani. Kwa nini amezaa mtoto wa kike? Wa idha bushira ahaduhum bil untha, Mungu anaelezea Warabu walivyomshusha mwanamke. Dhalla wajhuhu muswaddan fahuwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Walifikia kiwango hicho Waarabu. Akipewa habari mkewe amejifungua mtoto wa kike, hana raha, hana amani. Sasa kuna mawili hapo, ima atamlea lakini hana raha, au atahakikisha anamuua. Wa idhal mauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, siku atakapoulizwa binti aliyezikwa mzima ni kwa kosa gani ameuawa, anachukuliwa binti ya kike anakwenda kuchimbiwa shimo, anatiwa ndani. Uislamu la ukaja ukampa nafasi mwanamke, nafasi ya kati na kati, nafasi ya kwamba ni mtu wa kawaida, nafasi ya kwamba anahitajia heshima kama watu wengine, nafasi ya kwamba hauruhusiwi kumnyanyapaa, nafasi ya hauruhusiwi kumpiga, nafasi ni sharikatuka fil hayat, ni mwenzako katika maisha. Nyumba haikamiliki pasi na mke na mume, ni watu wawili wanaohitajiana katika maisha. Ndivyo Uislamu ulivyomweka mwanamke, na ndio maana Qur'ani kamsifu na kumzungumza hivi. Mayahudi walikuwa wakiamini mwanamke ni najisi, si ni najisi tu, bali kuwa wakiamini mwanamke haruhusiwi kuingia msikitini, haruhusiwi kuingia msikitini, mahala patakatifu. Kipindi cha Maryam yakaja maelekezo, Maryam aingie msikitini. Ya Maryam qnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'arraki. Maryam, ingia msikitini ukaswali. Ilikuwa ni zogo kubwa, jambo ambalo liliwafanya Mayahudi wamshambulie nabii wa Mungu Zakaria alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme ya kwamba siku hii ya leo, siku ya kuzaliwa Bibi Fatima, ni siku ya mwanamke duniani, na hakuna, niseme kwa kweli, dini iliyomnyanyua mwanamke ikampa hadhi na ikampa nafasi kubwa katika jamii kama dini ya Uislamu. Hakuna, hakuna. Na ikawa muwazi katika mambo yake ni dini ya Uislamu pekee. Mwangalie Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyomzungumza Fatima binti Asad, alivyomfanyia mama huyu baada ya kufa kwake, alivyokuwa akimuheshimu, alivyokuwa akimuangalia, alivyokuwa akimuona, kwa sababu tu ya kwamba ameleleka nyumbani kwa Abu Talib, akimuita mama, akimuheshimu. Si hivyo tu, akihisabu ya kwamba wema alionifanyia huyu mama si wema wa kawaida. Na siku alipokufa Mtume alitoa kanzu yake akenda akafungwa nayo akakafiniwa mwanamke huyu. Kwa nini? Ili asije akapata adhabu ndani ya kaburi. Si hivyo tu, Mtume akenda akalala kwenye kaburi lake ili mama huyu na mwanamke huyu wasipate adhabu ya kaburi. Lakini si hivyo tu, wakati wa kumswalia Fatima binti Asad, Mtume alipiga takbira 70 takbira, takbira 70, Allahu akbar, Allahu akbar. Hakulifanya kwa mwanamke mwingine yoyote, amelifanya kwa Fatima binti Asad. Hakuwahi kumlalia mtu, hakuwahi kulala kaburini kwa ajili ya mtu yoyote, amelala kwa ajili ya Fatima binti Asad.
Kwa hivyo kama kuna dini iliyomkomboa mwanamke, kama kuna dini iliyomwangalia mwanamke ya kwamba mwanamke ni madrasa, mwanamke ni chuo, na kwamba ukimsomesha mwanamke mmoja umeisomesha jamii, ni dini ya Uislamu pekee. Na kwamba lau akina mama wanachukua nafasi yao katika jamii, wao ndio walezi wa wanadamu, ndio walezi wa wanadamu. Mafunzo ya kwanza, mafunzo ya nursery school, yote ni mafunzo yanayotokea kwa mama. Kwa hivyo jamii ikitaka isalimike na mapungufu mengi, lazima jamii hiyo iwe ni jamii chanzo chake ni mama, nafasi yake ni mama, mahala pake ni mama. Al-Imamu Al-Khomeini Quddisa sirru aliyeitangaza siku hii kama siku ya mwanamke duniani ni kwa upeo wake mkubwa na mpana aliyouona ndani ya dini ya Uislamu. Na mwisho niseme ya kwamba Al-Imamu Al-Khomeini aliyeitangaza siku hii ya leo, manhaji yake, mtazamo wake, sistimu yake, muono wake wa kuangalia Uislamu na madhhabi ya Ahlul Bait ndiyo mtazamo pekee unaoweza kuupa nguvu Uislamu. Yani kama tunataka Uislamu uwe na nguvu, Uislamu ushinde, Uislamu uwe unaeleweka, hakuna manhaj kama vile manhaji ya al-Imam al-Khomeini. Na vita vyote leo anavyopigwa al-Imam al-Khamenei, anavyopigwa al-Imam al-Khomeini ni kwa sababu ya utambuzi wake wa Uislamu halisia ambao ndio Uislamu utakao wakomboa Waislamu. Mtazamo ule ndio mtazamo unaoweza kumkomboa mwanamke. Mtazamo ule ndio mtazamo unaoweza kuwaweka Waislamu mahala wakaweza kujifaharisha kwamba dini yao ni Uislamu. Na manhaji yale yakiachwa mahala popote, mahala hapo Uislamu utabakia dhaifu, Uislamu utabakia Uislamu unaokutana kwa ajili ya kufanya niazi, kwa ajili ya kumkumbuka Zahra, kwa ajili ya kumkumbuka Hussein na kupiga vifua na mwisho kutoka na kwenda kulala nyumbani. Manhaju ya wilaya ya al-Imamu al-Khomeini ndiyo pekee yanayoweza kuupeleka Uislamu ukaeleweka. Uislamu kweli ni kitu kinachofahamika na ni kitu cha kisawasawa. Sisi hapa Tanzania tunao uzoefu wa muda mfupi tuliposema ya kwamba sisi ni watu wa manhaji ya wilayatul faqih na tukafanya kazi chini ya bendera ya al-Imamu al-Khamenei kuanzia mwaka 2013 rasmi, tukasema sisi ni watu wa Khamenei, tukasema sisi ni watu wa wilayatul faqih, tukasema sisi manhaji yetu ni manhaji ya huyu Khomeini aliyeitangaza siku ya leo ni siku ya mwanamke duniani, siku aliyozaliwa Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa kipindi kifupi cha kutangaza manhaji ya wilaya, leo kwa ikrar, kwa kukiri maadui na wasiokuwa maadui, Ushia leo katika ardhi ya Tanzania umeingia marhala mingine. Marhala hayo Ushia haukuwahi kuwepo kuanzia imesajiliwa taasisi ya kwanza mwaka 1964.
صلوا على أبي البتول محمد.
Mashia leo katika ardhi ya Tanzania wamefikia marhala ambayo haukufikia ushia kutoka taasisi ya kwanza imesajiliwa mwaka 64. Ushia leo umefikia marhala, napenda niyaite marhalatul buruz, marhalatul dhuhur, marhalatul wuduh. Marhala ushia hupo leo unaonekana. Kabla ya wilaya ushia si kwamba ulikuwa haupo, ushia ulikuwa upo, lakini uko wapi? Ulikuwepo misikitini, mashaallah, ulikuwepo misikitini, misikiti maaduda. Ulikuwepo kwenye Husainia, ushia ulikuwepo. Ulikuwepo majumbani mwa watu, ulikuwepo. Ulikuwepo kwenye madaris, ulikuwepo. Lakini leo kwa baraka ya wilaya, kwa baraka ya kuwa chini ya mwamvuli wa al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'a, leo ushia ni kitu kipo. Leo ukizungumza moja ya watu ambao wako Tanzania na madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mimi nasema kwa kifua mbele leo, nasema kwa kifua mbele leo, uhai uliopo kwenye taasisi nyingine zisizokuwa taasisi za wilaya ni kwa sababu ya baraka ya wilaya ya Kigogo.
صلوا على أبي الزهراء محمد.
Wilayatul Faqih, Wilayatul Khamenei fi Kigogo hapa imefunza, sio imefunza mashia tu, la, imetoa darsa kwa masuni katika ardhi ya Tanzania. Ushia na madhhab ya Ahlul Bait na Wilayatul Faqih kwenye ardhi ya Kigogo chini ya mwamvuli wa al-Imam al-Khamenei sio imeleta uhai ndani ya taasisi za kishia, imeleta uhai ndani ya Waislamu wa Tanzania. Na naomba nitaje mambo mawili matatu siku hii kubwa, siku ya kuzaliwa Zahara. Wilayatul Faqih ndiyo iliyonyanyua kauli ikapinga wazi wazi kwamba hatuna haki ya kumuita mtu mwingine kafiri. Kulikuwa kumejaa hapa mihadhara ya kukufurishana, Wakristo wakiitwa makafiri kila mtaa na kila mahala. Mashia wakasimama wakasema hatuna haki ya kuwaita Wakristo makafiri, wala si khitab wala siyo system ya Qur'an na ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wilayatul Faqih Kigogo ndiyo iliyonyanyuka kwa mara ya kwanza ikafanya press, ikawaambia Wakristo siku ya Christmas, hongereni kwa idi yenu, tuko na nyinyi, Mungu awabariki. Na ikamzungumza Maryamul Muqaddasa, mwanamke mtakatifu kama vile alivyokuwa Fatima salawatullahi wasalamuhu alayhima. Leo mashia Tanzania wametoa darasa, mashehe wasiokuwa mashia leo wanakwenda makanisani. Darasa hii haikukuwepo kabla ya uwepo wa Wilayatul Faqih katika ardhi ya Kigogo. Leo mashehe wanakwenda makanisani, masuni na mashia. Leo mashehe masuni na mashia wanahudhuria makongamano ya Wakristo na wanaalikwa kwenye sherehe za Krismas ni Wakristo. Hii ni darasa ya Kigogo, ni darasa ya Wilayatul Faqih. Lakini nataka nirudi kwa mashia kwamba Wilayatul Faqih ilichokifanya kwa miaka hii michache ambayo haizidi idadi ya vidole, leo mashia wapo serikalini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiuliza je, mnawajua mashia?
Watakuambia mashia wapo na mashia ni kiungo muhimu katika ardhi ya Tanzania. Hili naomba nirudie tena, hili naomba nirudie mara ya pili. Mashia wapo katika ardhi ya Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalijua na haijui hivyo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajua na kwamba mashia ni kiungo muhimu katika ardhi ya Tanzania.
صدقوه بالصلوات على أبي البتول محمد.
Kama taifa la Tanzania ni taifa linalojulikana kwa kisiwa cha amani, basi amani hiyo aliyeizungumza akaibainisha ndani ya Quran na Sunna ya Mtume Muhammad ni watu wa Wilayatul Faqih katika ardhi ya Kigogo. Kama kuna mafunzo ya upendo yametokea hapa Kigogo ndani ya Quran na Sunna. Na yasema haya si kwa sababu ya kujifakharisha, la, na yasema haya kutaka kuonyesha umuhimu wa mtazamo wa Wilayatul Faqih, na kwamba mkiikamata wilaya mtaboresha amani ya Tanzania. Mkiikamata wilaya, upendo na maelewano ndiyo mafunzo ya wilaya. Mkiikamata wilaya, mahusiano mazuri ya watu wa dini zote, ndivyo inavyosema wilaya. Haya ni maendeleo makubwa yaliyopigwa kwa muda mfupi katika historia ya mashia Tanzania. Ni baada ya wilaya kujikita ndiyo wameweza kukanyaga Ikulu. Leo mashia wamekanyaga Ikulu. Hili halikuwepo katika historia ya mashia. Hatuna katika historia ya mashia vyombo vya serikali kuchukua swala ya Ijumaa ya mashia. Haya ni mengi, na yote haya ni kwa sababu ya baraka ya wilaya. Nataka niseme maneno ya mwisho. Wilaya hii mkiitilia fitna, mkiitilia majungu na maneno madogo madogo ikasambaratika, wilaya hii mkaitilia vijimaneno maneno ambavyo ma anzala Allahu biha min sultan, ambavyo havina ushahidi wa Qur'ani wala Sunna wala akili salama, wilaya hii mtaisambaratisha. Mkiisambaratisha wilaya, mtambue ushia kusimama kwake unahitajia miaka 100 au hautosimama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.